Bwana asifiwe, atukuzwe Yesu. Na kusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wetu amekuwa ni mwema sana, tunamtukuza, tunamrudishia sifa na shukrani. Asante wewe ambaye unaendelea kujiunga pamoja nasi, tunaendelea kushirikiana maneno ya Mungu. Naamini kila mmoja wetu hapa anajifunza na mimi pia najifunza. Kuna kitu Roho Mtakatifu ananifundisha tunapoendelea kujifunza na kujiachilia mezani pake. Biblia katika Mathayo 4 mstari wa 4 inasema, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Kristo. Hutaweza kuishi kwa kula chakula cha kawaida, kwa kula tu wali, kwa kula tu ugali, kwa kula tu ndizi. Huwezi kuishi namna hiyo. Utastawi tu mwili wako wa kawaida, lakini roho yako ya ndani itakuwa inazidi kudumaa na kudumaa na kudumaa. Na roho yako ni muhimu kuliko mwili wako. Kuna usemi unasema, you are what you eat. Wewe ni kile unachokula. Inategemeana unakula nini. Ukiwa unakula sana mizaa, utaendelea kuwa mtu wa mizaa, utakosa kuwa na nguvu za kiroho. Lakini unapopata neno la Mungu kila asubuhi unapoamka, unapata neno linakusogeza mbele, linakusogeza hatua moja mbele. Inategemeana unasikiliza nini, nategemeana unasoma nini. Wewe ni hicho unachokula, wewe unatokana na hicho unachokula. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo pia Mungu atatusemesha kwa namna ya ajabu sana. Neno lake ni jipya kila siku. Neno lake halizoeleki. Neno lake lina nguvu, lina uwezo wa kutuponya, lina uwezo wa kututoa kwenye maangamizi, lina uwezo wa kutuinua kwa upya, lina uwezo wa kutufariji kwa upya. Lipo neno tena asubuhi ya leo kwa ajili yako, mtu wa Mungu. Uwe na ujasiri kabisa kwamba Mungu anakwenda kufanya jambo jipya katika maisha yako. Kuna jambo ambalo Mungu anakwenda kulifanya. Haiwezekani ukalisikia neno la Mungu ukabaki vile ulivyokuwa. Kuna jambo tu la kiroho litafanyika. Kuna jambo la kiroho litaumbika ndani yako. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo tunapoenda kulisikia neno la Mungu, jiposition kupokea, jiweke tayari kupokea. We mwenyewe jiweke tayari kupokea. Unajua ili upokee inategemeana umejiandaaje. Jiweke tayari kupokea. Utaona kuna vitu vinafanyika, utaona unapokea. Soma Wafilipi 4 mstari wa 6. Wafilipi 4 mstari wa 6, Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Lakini anasema haja zenu na zijulikane na Mungu. Anavyosema msijisumbue kwa neno lolote, ni kama kuna kitu kipo ambacho unakisumbukia, unatafuta ufumbuzi, unatafuta pa kutokea, unasumbuka, labda unatafuta ushauri kutoka kwa wafanyabiashara wakubwa ili uweze kuvuka, unatafuta uponyaji kutoka kwa waganga, labda kuna kitu kimekusumbua muda mrefu, umekuwa unahangaika, unaenda kwa waganga, umekuwa unahangaika, unaenda kwa wasoma nyota, umekuwa unahangaika, unaenda mahali na mahali, unajisumbua kwa ajili ya hilo jambo, ukitafuta ufumbuzi. Unapokuwa unajisumbua, maana yake unatafuta solution ya hilo jambo, unatafuta ufumbuzi wa hilo jambo. Kwa akili zako umeshindwa, kwa nguvu zako umeshindwa, unatafuta msaada, unatafuta solution. Ona, kuna vitu vingine, labda una kesi, unaenda kwa wanasheria wakubwa, unasumbuka huku na kule, unahangaika, unatafuta mwanasheria mkubwa ili aweze kukusaidia kwenye ile kesi uweze kushinda. Kuna wakati labda unapitia changamoto ya ada ya watoto shuleni, unaenda kwenye madeni, unakopa huku na kule, huku na kule, ili uweze kupata ada, uweze kuwalipia watoto shule. Wakati mwingine unahangaika kwa ajili ya mtaji, unasumbuka huku na kule, huku na kule, unasumbuka, unatafuta solution upate ada. Unaenda labda kwenye mabenki unakopa, unaenda labda huku unatafuta msaada, unaomba, unaenda kwa marafiki unatafuta msaada, unaenda kwa ndugu unatafuta msaada, unajisumbua, unahangaika kutafuta msaada. Lakini Biblia hapa inatuambia, na si vibaya kutafuta msaada ule ulio halali, si vibaya, na Mungu huwa anaweka watu watakaotuinua katika maeneo mbalimbali. Mungu anatumia watu, shetani pia anatumia watu. Lakini neno la Mungu hapa linasema msijisumbue kwa neno lolote. Anasema msijisumbue kwa neno lolote, kwa jambo lolote, jambo lolote lile, msijisumbue. Lakini anasema bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Afu anasema haja zenu na zijulikane na Mungu. Kumbe kabla hatujaanza kusumbukia kwa wanadamu, kabla hatujaanza kutafuta solution kwa watu, kabla hatujaanza kutafuta kwa wanasheria, haja zetu zinatakiwa zijulikane na Mungu. Tunatakiwa tupeleke haja zetu magotini.
Anasema ila kwa kila neno kwa kusali na kuomba. Kila neno kwa kusali na kuomba. Kwa nini anasema kwa kila neno kwa kusali na kuomba? Kwa sababu kwenye maombi yako majibu yako, kwenye maombi uko ufumbuzi, kwenye maombi iko njia, kwenye maombi liko jawabu ya hilo jambo unalolisumbukia. Anasema ila kwa kila jambo, yani jambo la aina yoyote, jambo la aina yoyote, liwe kubwa kiasi gani, liwe ni zito kiasi gani, lakini anasema kwa kila jambo kwa kusali na kuomba. Na anasema haja zenu na zijulikane na Mungu. Peleka haja zako kwa Mungu. Mungu awe ndio wa kwanza kwako kumpelekea hiyo shida. Pelekea hiyo shida Mungu. Mungu hajawahi kushindwa na neno lolote. Nataka nikwambie leo, weka tumaini lako kwa Mungu. Unaweza ukawategemea wanadamu na wasikupe. Unaweza ukawategemea wanadamu wakakusema. Unaweza ukawategemea wanadamu wakakutangaza. Unaweza ukawategemea wanadamu wakakudharau, wakaushusha utu wako. Lakini Mungu hawezi kufanya hivyo. Mungu hawezi kumtupa mtu. Anasema kila ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kila unayemwendea Mungu kwa maombi ameahidi hata kutupa nje kamwe. Manake hata kuacha uhangaike, hata kutupa nje kamwe. Peleka haja zako kwa Mungu, mpelekee Mungu, anaweza kukusaidia. Hakuna neno lililo gumu kwa Mungu. Kwa Mungu yote yanawezekana. Hiyo shida unayopitia Mungu anaweza kuitatua. Huo ugonjwa unaopitia Mungu anaweza kuutatua. Hayo mahangaiko unayopitia Mungu anaweza kukutoa hapo. Mahali ambapo pasipo na njia Mungu anaweza kufanya njia. Mungu anafanya njia mahali pasipokuwa na njia. Yeye aliyetokeza maji jangwani. Jangwani ni mahali ambapo hapana maji, kuna ukame wa kutosha, lakini Mungu alitokeza maji jangwani. Mungu aliyefanya njia kwenye bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakapita. Huyu Mungu anaweza kukusaidia katika hiyo shida yako, anaweza kukutoa kwenye hiyo tabu yako, anaweza kukuponya hiyo fibroids ambayo umekuwa ukihangaika nao miaka na miaka. Mungu ana uwezo wa kukuponya hiyo kansa ambayo umekuwa ukihangaika huku na kule. Mungu ana uwezo wa kukuponya huo utasa ambao umekuwa ukihangaika huku na kule. Mungu ana uwezo wa kukuponya akakupatia watoto. Bwana asifiwe sana. Usijisumbue kwa neno lolote, lakini kwa kila neno kwa kusali na kuomba. Lakini anasema haja zenu na zijulikane na Mungu. Kabla hujapeleka shida yako kwa wanasheria, kabla hujapeleka hiyo kesi kwa wanasheria, ipeleke hiyo kesi kwa Mungu. Kabla hujapeleka huo ugonjwa kwa madaktari, upeleke huo ugonjwa kwa Mungu. Kabla hujapeleka huo uhitaji wa fedha kwa watu, kwa taasisi za fedha, peleka hiyo shida kwa Mungu. Mungu anayefanya njia atakusaidia, atakusaidia. Moja ya mtaji ambao hutakiwi kuupoteza kabisa katika maisha yako ni tumaini lako kwa Mungu. Moja ya mtaji wa muhimu sana ambao hutakiwi kuupoteza kabisa katika maisha yako ni tumaini lako kwa Mungu. Weka tumaini lako kwa Mungu, mtwike fadhaa zako zote. Anasema yeye anajishughulisha sana na mambo yetu, manake hiyo ndio kazi yake kubwa. Ni kwa sababu hiyo Yesu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Isaya 61 anasema Roho wa Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Huyu ni Yesu mwenyewe ambaye ninamsema hapa. Ametumwa ili kuwaganga waliovunjika moyo, ametumwa kuwatangazia mateka uhuru wao. Mungu anaweza kukuletea uhuru, anaweza kukutoa kwenye hiyo shida, anaweza kukutoa kwenye hiyo tabu. Bwana apewe sifa sana. Bwana asifiwe sana. Tutasoma andiko la mwisho alafu tutakwenda kuomba. Tutasoma andiko la mwisho alafu tutakwenda kuomba. Kusoma Zaburi 145 mstari wa 18, Biblia inasema Bwana yu karibu na wote wamuitao, wote wamuitao kwa uaminifu. Hii ni neno la Mungu. Mwimba Zaburi anasema Bwana yu karibu na wote wamuitao. Kumbe Bwana yuko karibu sana na wote wanaomuita, wote wanaomlilia kwa maombi, wote wanaopiga magoti kumlilia shida zao, haja zao, yuko karibu yao sana. Na anasema wote wamuitao kwa uaminifu. Yaani unapomuita Bwana kwa uaminifu, Mungu yuko karibu na wewe. Mungu hajakuacha kwenye hiyo shida. Kuna wakati unaweza kuona kuna ukimya, wakati mwingine uelewi kama je, Mungu anakusikia au hakusikii. Nataka nikwambie Mungu yuko hapo karibu na wewe, ana uwezo kukutoa kwenye hiyo shida, hata kama uoni njia, hata kama unaona ukimya, hata kama unaona Utulivu, huoni kama kuna kusikilizwa na Mungu. Nataka nikwambie, endelea kumwamini, endelea kuomba. Yeye Mungu atakutoa kwenye hiyo shida, atakutoa kwenye hilo jaribu. Amesema mwenyewe kwamba anajishughulisha sana na mambo yetu, anajishughulisha sana na mambo yetu, anashughulika sana na hiyo shida. In fact, yeye halali wala hasinzii. Yeye anakulinda usiku na mchana. Yeye anapigana na adui zako. Yeye ana uwezo wa kukutoa kwenye hiyo shida. Bwana asifiwe sana. Nataka uinue imani yako kwa Mungu ambaye ana uwezo wa kukutoa kwenye hiyo shida. Mimi siwezi kukutoa kwenye hiyo shida, wala mchungaji hawezi kukutoa kwenye hiyo shida, wala kitu chochote hakiwezi kukutoa kwenye hiyo shida, ila Mungu ana uwezo wa kukutoa kwenye hiyo shida. Mungu anaweza kukutoa kwenye hiyo shida. Mungu anaweza kukutoa kwenye hayo maangamizi. Inawezekana umefika mwisho kabisa. Mungu amelileta hili neno na amelileta ili alitimize. Anasema analiangalia neno lake apate kulitimiza, na anasema neno lake halitamrudia bure. Liamini neno hili la Bwana, ile ile nguvu iliyotoka kwenye hili neno ikakutane na hitaji la maisha yako, ikakutane na hitaji la moyo wako. Tutakwenda kuomba kwa kifupi sana kwa habari ya uhitaji ulionao. Nataka nikwambie, unganisha imani yako na mimi. Huyu Mungu nimemshuhudia na nimemuona akitenda mambo ya ajabu. Hata hilo atalifanya, hata hilo atalitenda, hata hapo atakutoa. Wewe amini tu, amini tu, utauona wokovu wa Bwana. Yesu Kristo tunakuamini. Yesu Kristo tunakuamini. Wewe ni mwamba wetu, wewe ni mwokozi wetu. Mwimba Zaburi anasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Lakini anasema msaada wangu u katika Bwana aliyeifanya mbingu na nchi. Nasi Bwana tunakiri kwamba msaada wetu ni wewe tu. Tunakiri kwamba tumaini letu ni wewe tu. Tunakiri kwamba kimbilio letu ni wewe tu. Wewe ni Mungu wetu, nasi tuko kondoo wa malisho yako. Sisi tu watoto wako Bwana. Siku ya leo tumelisikia neno lako. Neno lako Bwana ni uzima. Nasema unalituma neno lako na kuviyeyusha. Neno lako tunalipokea kwa upole, likakutane na kila haja ya mtoto wako, ukayeyushe ule ugonjwa, ukayeyushe ile adha, ukayeyushe ile shida, ukayeyushe ule uhitaji katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye uweza, kutana na haja za watoto wako, kutana na uhitaji wa watoto wako. Nimekuona Bwana ukifanya mambo ya ajabu. Nakumbuka yule ndugu kule Dodoma aliyekuwa ICU Bwana, tulipoomba ulimponya ndani ya siku moja, ukamtoa ICU. Hata leo anakushangilia Bwana. Asante mfalme wa amani. Wengine walikuwa na uhitaji wa fedha, tumekuona ukiwapatia fedha. Wengine wamekuwa na uhitaji wa kuponywa, tumekuona ukiwaponya. Bwana, yoyote anayesikia sauti hii, ninakusihi Mungu wa amani, kutana na haja na uhitaji wa moyo wake. Kila analolihitaji Bwana lililo jema, mfalme ukampatie. Gusa maisha ya watoto wako, gusa maisha ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Nami ninaamuru sasa kila nguvu zinazozuia, kila nguvu zilizofunga maisha ya watoto wako zikawaachie kwa jina la Yesu, zikawaachie kwa jina la Yesu, zikawaachie kwa jina la Yesu. Nguvu zilizofunga biashara zao, zilizofunga kazi zao, ninaziangusha chini kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninazibomoa kwa jina la Yesu Kristo. Ninafungua milango iliyofungwa, ninafungua milango iliyofungwa kwa jina la Yesu Kristo. Kutana na kila haja za watoto wako, wale wanaohitaji kuponywa ukawaponye Bwana. Jina lako ni kuu kuliko kila aina ya ugonjwa. Jina lako ni kuu kuliko kansa. Jina lako ni kuu kuliko ukimwi. Jina lako ni kuu kuliko bawasiri. Jina lako ni kuu kuliko fibroids. Jina lako ni kuu kuliko utasa. Bwana, ninalituma jina lako likaguse watoto wako, mkono wako wenye nguvu waguse, uwaponye kwa jina la Yesu Kristo. Wanaoumwa Bwana wamelala vitandani, ukawainue sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Damu yako Bwana ipite kwenye miili yao, kwenye nyama, kwenye damu, kwenye mishipa, kwenye maji, kwa jina la Yesu Kristo. Damu yako ipite, ukawafanyie uzima, ukawainue kwa upya kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna vipofu ninatamka kuona, kama kuna viziwi ninatamka kusikia, kama kuna viwete ninatamka kutembea kwa jina la Yesu Kristo. Wenye magonjwa ya kisukari Bwana ukalevo sukari yao wakawe sawa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila anayekuhitaji Bwana, kutana na haja za watoto wako. Wengine wanakuhitaji Bwana kwenye kazi zao, kutana na kazi zao Bwana, wasaidie kila wanachokihitaji Bwana, ukawape kibali makazini kwao Bwana, ukawaongoze katika kila wanalolifanya, ukawape kibali kwa mabosi zao, ukawape kibali kwa wateja wao kwa jina la Yesu Kristo. Wanaokuhitaji kwenye biashara zao, Mungu kutana na uhitaji Wao wanahitaji wateja, wanahitaji mitaji, wanahitaji Bwana fedha. Mungu, fungua milango ukawape sawasawa na mahitaji ya mioyo yao katika jina la Yesu Kristo. Wengine wanakuhitaji mashuleni Bwana, bila wewe hawawezi. Wasaidie kwenye elimu zao, wasaidie kwenye masomo yao katika jina la Yesu Kristo. Wale waliokata tamaa Bwana ukawainue kwa upya. Wengine wamekata tamaa, huenda walifeli masomo mara nyingi na mara nyingi wamekuwa wakianguka na kufeli. Mungu wainue kwa upya, inua shauku ndani yao, wakakujue kwamba wewe unaweza kuwainua kwa upya. Wewe uliyefanya njia katikati ya bahari ya Shamu, ukafanye njia kwenye masomo yao, ikawe wepesi, kukawe wepesi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wengine wanakuhitaji Bwana kwenye maisha yao ya kiroho, wamekuwa wanashindwa kuendelea, kumekuwa na ukame Bwana. Kutana na maisha ya kila mmoja, ukafanye jambo jipya, ukawafinyange kwa upya katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mfinyanzi wa ajabu, wewe ni Mungu unayeweza mambo yote. Kwako hakuna lisilowezekana, kwako yote yanawezekana, kwako yote yanawezekana. Ukayatende yote Bwana, watoto wako wakafurahi, wakaufurahie wema wako, wakazione fadhili zako, wakauone upendo wako, wakauhisi upendo wako, wakahisi fadhili zako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Meomba Bwana na ikawe nuru katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana wewe ambaye tumeshiriki pamoja neno hili. Naamini kabisa kuna jambo la kimungu linakwenda kufanyika. Kuna kitu kinakwenda kufanyika katika maisha yako, nao utaushuhudia wema wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Sehemu inayofuata, Mungu amenipa msukumo nilipokuwa naomba, nitakufundisha namna sahihi ya kuomba ili uweze kupokea majibu yako. Namna sahihi ya kuomba ili uweze kupokea majibu yako. Usikose somo hilo, tutalifundisha mahali hapa. Naamini Mungu atakusaidia kujua namna sahihi ya kuomba ili uweze kupokea majibu yako. Lakini waalike ndugu jamaa na marafiki kwenye grupu yetu ya WhatsApp ambao tunajifunza pia maneno ya Mungu na maombi. Ukitaka kujiunga unaweza ukatuma WhatsApp message kuja namba 0767288467. Utapokea link ambayo ukiklik hiyo link itakupeleka moja kwa moja kwenye grupu yetu ya WhatsApp. Mungu akubariki sana na kutakia baraka za Bwana.